Kwenye ujasiriamali ili ufanikiwe, you need to be teachable, ufundishike, kwa sababu tumekuja na mitazamo mengi. Familia zetu sio wafanya biashara. Biashara ukianza unaweza ukafanya hivi na kadhalika. Kuna vitu vingi ambavyo tunavijua au tumevisikia ambavyo vimeshikilia misimamo yetu na mitazamo yetu, na ili uelewe, chukua mfano wa hii glasi. Ni wewe, hii glasi ina mambo huku chini mengi mengi, kama unaona havieleweki vitu vyake. So why you should be teachable? Kwa nini unahitaji kufundishwa? Kwa nini unahitaji kufundishika? Uwe tayari kufundishika? Ni kwa sababu hii glasi ili ing'ae, lazima kuwa kuna vitu vingine vizuri vinaingia kuondoa uchafu. So the only way you can be best ni kwa kuiforce hii glasi kuingiza vitu vingine visafi. For instance, I show you. Now, kama wewe ni mjasiriamali alafu unataka kufundishika, hizi ni taarifa nzuri utakuwa unafundishwa kuhusu biashara, kuhusu mitazamo, kuhusu maisha, kuhusu finance, kuhusu hela, kuhusu uwekezaji, kuhusu nini. So utakuwa unafundishwa vitu vingi ambavyo ni vya maana, na ukikubali kufundishika, slowly hiyo glasi yako itaanza kung'aa, na glasi yako ikianza kung'aa, that means it's a bright future for you. You see, before glass ilikuwa ionekane hivi, now it shines. That means ukikubali kufundishika kwenye ujasiriamali, your future will be brighter. Kwenye ujasiriamali usipokubali kufundishika, your future will be darker. Kwa hiyo kama ni mjasiriamali, kubali kufundishika. Masuala ya fedha uelewi, tafuta mtu wa fedha. Masuala ya marketing hujui, tafuta mtu wa marketing. Be teachable. Cheers.